Tukianza na TMDA yenyewe kwamba TMDA ni nini? Tunasema ni mamlaka ya dawa na vifaa tiba. Ni mamlaka iliyo chini ya Wizara ya Afya, ikiwa na jukumu lake kubwa moja la kusimamia, inasimamia ubora, usalama na ufanisi wa dawa, vifaa tiba, vitendanishi. Na kwa saizi tumeongezewa pia bidhaa ya tumbaku na mazalia ya tumbaku. Kwa hiyo tunasimamia bidhaa za tumbaku, mazalia ya tumbaku, dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Ni bado tukagundua kama tukileta dawa hizi vizuri, nyie mkazitumia vibaya, bado lengo letu haliwezi kutimia. Kwa sababu dawa imekuja vizuri, iko vizuri na ubora vizuri, lakini ukiitumia vibaya utapona ugonjwa? Hawezi kupona, si ndio hivyo? Kwa ndo kama mamlaka sasa, kama Wizara ya Afya na mamlaka, tumeona tuanze kukumbushana na tuanze kufundishana juu ya matumizi sahihi ya dawa, ili sasa wakati mamlaka tunasimamia hizi dawa kwa ubora zaidi, tunaendelea kuhakikisha zinaingia zilizo bora, basi na nyie mzitumie kwa usahihi, ili tusiendelee kuleta, ili lengo letu la kupona liweze kutimia. Lakini hapo tumboni tusiendelee kutibu na ile ya kutibu wadudu, lakini paracetamol umeshatibu, dalili imeshaondoka.
Naitwa Samuel Panja, nasoma shule ya Mbizi kidato cha 4. Kama ulivyoswali swali kwamba elimu hii ina umuhimu gani?
Tumeelewana wapendwa? Kuna mwenye swali mwingine? Nahisi tumemaliza mkuu wa shule, tusije tukala muda mwingi.
Mi kwa mawazo yangu naweza kusema elimu hii ina umuhimu mkubwa sana kwa sababu imeweza kutufundisha namna matumizi ya dawa, namna ya kuepuka kunywa dawa ambazo hujapewa na daktari.
Na ninaamini kwamba kuna kitu tumepata. Eti kuna watu hawajapata.
Pia vile vile imetufundisha namna ukisikia dalili zote za ugonjwa basi muone daktari ili uweze kupata dawa sahihi kwa muda sahihi.
Edi umesema hayupo? Edi wewe, naomba nitangulie mbeba mbuzi huko
Pia vile vile imetufundisha kuhusu matumizi ya dawa kwa muda sahihi ili kuepuka madhara katika miili yetu.
Viki.
Na pia vile vile inatusaidia na sisi tunaenda kuwafundisha wazazi wetu ambao walikuwa hawajajua bado matumizi ya dawa.
Viki simama juu. Yuko wapi? Mbona umesema Viki hapo?
Kwa majina naitwa Janet Joseph. Mimi kwa nilivyoelewa, hii elimu inatusaidia tukienda huko kijijini, tutawaelimisha wazazi wetu kuhusu dawa. Pia inatusaidia tukienda huko madukani, tutajua kama dawa ni nzima au ime expire. Na inatusaidia mambo mengi, tukiona dalili za ugonjwa, tunaenda zahanati mapema bila kutumia dawa hizi za ovyo ovyo mtaani.
Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwashukuru sana watu wa TMDA kwanza kwa kuja kufika kwenye eneo letu la shule ya sekondari Lukangao. Elimu ambayo mmeitoa ni elimu tosha kabisa, na naamini kwamba wengi tulikuwa tufahamu vitu vingi kuhusiana na masuala ya tiba. Kwa kupitia nyie tumeelewa sasa vizuri, na sisi tutakwenda kuwa mabalozi kwenye familia zetu, na nyie pia mkawe mabalozi, sawa? Mmefundishwa hapa, mwende mkaeleze wazazi kwamba leo tulikuwa na wageni wa nini, wametufundisha nini leo, sawa? Ili na jamii yetu pia iweze kuelewa kama nyie ambavyo mmeelewa.
Fuatilia jinsi mlivyochukua material mliopewa, lakini vile vile mlivyojibu nini maswali. Lakini sio hapo tu, nilikuwa nasikiliza vile vile maswali mliokuwa mnauliza. Hii inaonyesha kwamba mko vizuri, jipigeni makofi.
Nyie wote mliouliza.